Viongozi wetu, mabaya yote yaliyokusudiwa hayatatimia, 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 hayatatimia,
Na viongozi mabaya yaliyokusudiwa hayatatimia.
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 Amen.
Hebu kaa kidogo kwa jina la Yesu. Hebu kaa kidogo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwambie jirani,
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 usiku huu wa leo
usiku huu wa leo
huwa leo
usitoke
usitoke
utoke bila
bila kupata majibu.
bila kupata majibu yako.
kupata majibu yako.
Thank you, Jesus. Iwezekana una kazi nzuri, lakini kuna watu wanakuweka kwa mganga wa kienyeji, alafu ghafla unachukiwa,
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
unaondolewa kazi pasipo sababu.
Ndiyo.
Unakuta una kazi zote, alafu ghafla unachukiwa na watu, wanakuendea makaburini kupiga dua za kwao, ghafla kila kitu kinavunjika.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Ulikuwa na ndoa nzuri, ghafla ndoa inavunjika.
Ndiyo. Yes.
Lakini majira haya, majira haya, Biblia inasema uwe ni usiku wa kuangaliwa sana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yes.
Yes, yes.
Muulize jirani, unaangalia nini usiku wa leo?
Unaangalia nini usiku wa leo?
Usiku wa leo.
Anasema uwe ni usiku wa kuangaliwa.
Yes.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Mwambie jirani umebarikiwa kukaa jirani.
Jirani umebarikiwa kukaa jirani.
Mwambie ukikaa na watu kama sisi,
Ukikaa na watu kama sisi,
utainuliwa sana.
Utainuliwa sana.
Utainuliwa sana.
Yes, yes, yes.
Haleluya.
Amen.
Akikuuliza kwa nini, mwambie we are victorious, excellent and blessed in Jesus Christ.
Ndiyo. Yes. And Jesus Christ.
Sisi ni washindi, ni bora na tumebarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Ndiyo. Amen. Amen.
Hello. Wakati huu,
Ndiyo.
acha kabla sijaenda mbali,
Ndiyo.
kwa heshima kubwa
Ndiyo.
nitambue uwepo wa watu waliotutembelea, walio wageni wetu mahali hapa.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Ni wageni wetu, lakini naweza nikasema ni walezi wetu tena kwenye mtaa huu.
Yes. Ndiyo, ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Ukiona kuna mtaa umekaa sawa, kuna walezi pia.
Ndiyo. Amen.
Ukiona mtaa kuna amani, kuna walezi pia.
Yes. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hawa watu ni muhimu sana na ni baraka mno kwetu.
Yes.
Haleluya. Naomba Apostle Kelly uniinulie maiki nimkaribishe mwenyekiti atusalimie, alafu yeye atatambulisha aliyeambatana naye.
Yes.
Amen.
Karibu sana mwenyekiti wetu.
Amen.
Hebu chapa makofi kwa ajili ya mwenyekiti kwa jina la Yesu. Ongeza tena makofi kwa ajili yake. Ongeza tena makofi kwa jina la Yesu. Amen. Karibu sana baba.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Revocatus Matumba Mwinuke, ni mwenyekiti wa mtaa wa Masaki. Nawapenda sana. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina sana.
Mimi nimefurahi uwepo wenu waumini ndani ya kanisa letu.
Amen.
Amina sana.
Amen.
Mbarikiwe sana. Bwana Mr. Paul,
Karibu.
mimi nishukuru kwa kunipa maiki hii, lakini niliambatana naye ni ndugu yangu, jamaa yangu, pia ni mwangalizi, anaweza kuwasalimia kidogo.
Anaweza kutusalimia.
Karibu sana.
Amen.
Kama unapenda wageni na viongozi wako unaweza kuchapa makofi tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Napenda sana.
Amina sana. Karibu sana. Hebu ongeza makofi kwa ajili yako.
Amen.
Wahudumu wenzangu, mimi nawashukuru, tuko pamoja. Nimefurahi kwa kuikaribisha 2026 ninapotakia kwa nguvu za Bwana Yesu Kristo wetu.
Amen.
Tuko pamoja. Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante sana.
Shukuru sana.
Nashukuru.
Haleluya. Nashukuru sana kwa kupokea wito wetu. Najua hata mtendaji aliyeniambia angekuwepo, lakini alituambia anaishi mbali kidogo. Akatuambia anaweza akafika au asifike kwa sababu ya umbali. Lakini yote kwa yote tunaye mwenyekiti aliyemwakilisha pia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu hawa ni baraka mno kwangu mimi.
Ndio.
Nawapenda na wathamini kwa sababu ndio waliotupokea kwenye hili eneo,
Amen. Yes.
na manake wanasema usijivune hata pale ulipofikia, kuna watu waliokuwezesha.
Ndio. Yes. Ndio, ndio, ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mpaka sasa ni wao wanatutuza kwenye hili eneo, na tuliwaomba hili eneo tufanyie huduma, na wakatupatia tufanyie huduma mpaka tutakapopata eneo letu, na tunamtukuza Mungu mpaka sasa tumekuwa na eneo la kwetu ambalo sasa
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen.
wanatuvumilia kidogo wakati tunaanza maandalizi ya ujenzi kwenye eneo la kwetu.
Ndio. Ndio.
Lakini wamekuwa ni baraka kwetu, wamekuwa ni baraka mno, na ninawapenda sana, ninawapenda kwa sababu ya moyo wao, kwa sababu ya moyo wao.
Yes. Amen. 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 Ndio. Yes.
Na hata ninayo furaha sana mwenyekiti kuweza kukuona leo hii tena, na mwaka jana tulibahatika kuwa naye.
Ndio.
Kwa kweli ni upendo wa pekee,
Amen. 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 Amen.
ni upendo wa pekee.
Yes.
Karibu sana ndugu yetu, hapa ni nyumbani. Haleluya.
Amen.
Lakini nitambue uwepo wa kaka yangu hapa, naye ametoka naye mbali kidogo, ni rafiki wa baba yangu, lakini yeye ni mwimbaji, anamtumikia Mungu kwenye ile eneo, naye atasimama, atapungia mkono tu, ila atajitambulisha kwa nafasi yake.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Atajitambulisha kwa nafasi hapo mbele, ndio utamjua ni nani. Hello, ndio maana wengine hatutaji hata majina kwa sababu wana magego, wanaweza kujisemea.
Ndio, ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko tayari leo?
Amen.
Uko tayari kupokea kitu kipya?
Amen.
Hakika usiku wa leo nikuhakikishie, nikuhakikishie utatoka ukiwa mtu mwingine.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Na ninao ujumbe maalum kwa ajili yako.
Ndio. Amen.
Kabla sijaenda kwenye ujumbe maalum, nahitaji niruhusu baadhi ya mambo yaendelee ili tuweze hello
Ndio. Yes. Amen. Amen.
kuwashinda watu fulani.
Yes.
Kiukweli usiku wa leo nina hasira na waganga wa kienyeji.
Ndio. Amen. Yes. Yes, yes.
Nina hasira, hata kama ni bibi yako utanisamea usiku wa leo, hata kama ni shangazi yako utanisamea usiku wa leo.
Kweli.
Na inawezekana unaweza kumpa taarifa mapema kwamba kwenye anga hili usikatize usiku wa leo,
Eh. Yes.
kwa sababu anayekatiza usiku wa leo, yani
Ndio. Leo.
usiku ni halali, ametumwa akasome dua njia panda.
Leo. Yetu. Ndio.
Kwenye mji huu nilipo, kwenye ardhi niliyokanyaga, mwambie jirani, usiku huu mtumishi anasema ni halali yake.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes.
Hata kama amekuja kanisani kuabudu na sisi, mwache tu abudu na sisi, lakini ukiwa na makunyanzi mengine utatoka kibogoyo.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes.
Hello.
Amen.
Usiku huu ni usiku wa wana wa ufalme kwenda kwenye lengi fulani, kwenda kwenye maeneo fulani.
Amen.
Mwambie jirani, tunatembea kibabe kwa jina la Yesu. Hello. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova. Hacha tukamsifu Mungu. Ni mruhusu na Papa Peter aende tukaimbe pamoja nao.
Amen.
Haleluya. Uko tayari tumsifu Bwana?
Amen.
Uko tayari? Mwambie jirani, hata kama una sauti ala nyumbani.
Yes, yes.
Kuna watu tunavyoongea wako njia panda, wanapasua vyungu kukamata mwaka 2026.
Kweli. Yes, yes.
Kuna watu tunavyoongea wanakesha makaburini ili kufanya dua za kwao kwa ajili ya kukamata 2026.
Ndiyo, ndiyo. Yes. Ndiyo.
Hey, mwambie jirani leo, kataa kukamatiwa vitu vyako, kataa kutawaliwa.
Nani leo? Kuzaliwa.
Lazima tujitawale wenyewe, kwa maana Mungu ametupa uwezo wa kutawala.
Amen. Yes.
Haleluya! Lakini neno la Mungu linasema katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 12, kitabu cha Kutoka sura ya 12, ni usiku wa kupokea nguvu mpya na kuvishwa viatu.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Utatoka ukiwa na afya njema, utatoka ukiwa mzima. Kuna vitu vinaamua, vinaamua, sio akili yako naamua.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Watu wengi tunaishi kwenye ndoto ambayo sio kwetu.
Kweli.
Haleluya!
Amen.
Nataka twende tukabadilishe kwa jina la Yesu, kwa sababu usiku mmoja wa ndoto huwa unaweza ukachenji maisha ya mtu mazima, kwa ukaishi kwenye ndoto ya bibi yako, ukaishi kwenye ndoto ya shangazi zako.
Amen. Ndiyo. Yes, yes, yes. Ndiyo.
Ndio maana usiku mmoja, ndoto ya siku moja inaweza gharimu maisha yako milele, na ukajikuta unaishi maisha ambayo sio ya kwako.
Ndiyo. Ndiyo. Yes, yes. Yes.
Lakini sio kana kwamba wewe usingekuwa mtu fulani, ila kuna mtu aliruhusu ndoto fulani akapitisha mambo ya kwako kwenye ndoto ile ikakamata maisha ya kwako.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Kwa nini? Ndio maana nimeona ni rahisi sana.
Ndiyo.
Unakuta kuna watu wanakuja alafu nakwambia simjui, hatujuani, alafu namwambia ulitoroka shule, alafu na Mungu anasema kurudisha shuleni, na yote yanatokea na narudi shule.
Ndiyo. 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 Yes.
Tunafuta nyaraka chafu na tunamrudisha shuleni.
Ndiyo, ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nakumbuka kijana mmoja anaitwa Johnny.
Ndiyo.
Johnny alipokuja hapa, alikuja Dar es Salaam kukata majani ya ng'ombe na akaajiriwa mahali fulani, lakini alipokuja tukaonana, unachotembelea sio cha kwako.
Ndiyo, ndiyo. Yes. Yes.
Naona Mungu ananiambia anakwenda kuirejesha hatima yako, unakwenda kurudi shule na Ni kweli nitamani kwenda chuo, lakini kila kitu kimeharibiwa.
Ndiyo. Yes.
Baba hawezi nisomesha, mama hawezi nisomesha, sio nani hawezi kunisomesha. Mwambie jirani, hata kama uko hapa, mwambie usijali.
Hata kama uko hapa, usijali.
Baba yake alikataa kumsomesha, mama yake alikataa kumsomesha.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikamwambia mpango wa kwako, akili yako inaona kusomeshwa na wazazi, lakini Mungu hajapanga kusomeshwa na wazazi.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Asema ni nini? Nikasema wala mimi sikusomeshi kwa sababu sina hela ya kukusomesha, ila ninaona Bwana anaenda kukuinulia mtu wa kukusomesha.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Hey, kuna mtu ananielewa?
Yes. Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Nikamuuliza, unataka kuinulie nani?
Ndiyo.
Asema mimi yoyote tu, hata bosi wangu anaweza kunisomesha.
Mm. Ndiyo.
Aliyekuajiri ukakate majani ya ng'ombe? Akasema ndio. Unaamini? Akasema ndio. Nikasema ina iwe kwako kama ulivyoamini.
Amen.
Ukirudi tangu leo mwambie mimi sio mkata majani.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Mwambie jana tunaongeaga kibabe.
Naongea kibabe.
Nikamwambia ukirudi leo mwambie bosi, mimi sio mkata majani, nilikuwa natamani kumaliza chuo.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Na akarudi na kasendezi kake akasema, bosi, mimi sio mkata majani.
Yes. Ndiyo.
Hii njia nimepotea, mimi nataka kwenda chuo.
Mm. Yes.
Bosi akamwambia, tangu leo utoke nyumbani mwangu, nisikuone nyumbani kwangu.
Yes.
Hello. Ay, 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 ay. Sema umeme urudi kwa jina la Yesu. Sema tena umeme urudi kwa jina la Yesu. Sema umeme urudi kwa jina la Yesu. Hello. Aliporudi akafukuzwa, akafukuzwa, akarudi hapa akaniambia, baba, nimeenda kusema kama ulivyoniambia, lakini cha ajabu nimefukuzwa.
Ndio. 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 Yes.
Nikamwambia, nilikufundisha katabia kachafu, ukafukuzwa, usiipende kazi, uende chuo.
Ndio.
Leka pakatosha.
Amen.
Wakati tunaongea hapa,
Yes. Ndio. Ndio.
bosi wake akampigia simu, umefika wapi? Akaniambia niko Tuangoma hii. Akasema mwanangu, rudi, niko tayari kukusomesha.
Yes.
Na John akarudi, akaenda akamwambia tafuta chuo,
Ndio. Yes. Mm.
siku mbili hizi naomba kata majani ya ng'ombe, tutafute mfanyakazi, wewe urudi chuo.
Ndio. Yes.
John akamwambia, mimi kama nitafanya siku mbili, una uhakika nitafanya.
Ndio.
Zikifika siku mbili hakuna kinachoendelea, narudi kwetu. Aliporudi akaniambia sijui hata kilichoniingia, afu nakuta nina ujasiri.
Yes.
Akaomba mtoto wa watu chuo akapata. Leo anamiliki mgodi ambapo ameenda amesoma chuo, amemaliza miaka mitatu na kuajiriwa na kampuni fulani ya madini, mpaka leo anamiliki mgodi wa kwake.
Ndio. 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 Yes. Amen.
Inawezekana kuna ndugu wako wengine hapa na watanisikia.
Ndio, ndio. Mm.
Mtu mwingine ni adili amekuja hapa kirahisi rahisi tu, na kwako itakuwa kirahisi kirahisi.
Ndio. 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 Rahisi.
Sasa nisomee neno hilo, mwana wa Mungu, katika kitabu cha Kutoka na ile sura ya 12 mlango wa 40 mpaka 42.
Rahisi. Ndio.
Lengo langu ni mlango wa 42. Kutoka.
Kutoka sura ya 12 mstari wa 40 hadi 42.
Karibu
Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 104, ulikuwa ni miaka 430,
basi. Oh my God, my God.
ulikuwa miaka 430.
Ngoja nikusaidie kusoma Kutoka kwa sura ya 12 na mlango ule wa 40. Haleluya.
Mm.
Neno la Mungu linasema, basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote, sema majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Sema usiku ule ule ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka katika nchi ya Misri.
Yalitoka katika nchi ya Misri.
Haleluya. Toka katika nchi ya Misri. Ama? Alafu anasema ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri.
Yes.
Huu ndio usiku wa Bwana. Sema huu ndio usiku wa Bwana.
Huu ndio siku.
Maana yake leo hii ndio usiku wa Bwana.
Yes.
Leo hii ndio usiku wa Bwana ambao ninatamani kwa dakika hizi unipe sikio lako kwamba usivuke kinamba kwamba nilikuwa 2025 naenda 2026.
Ndio.
Lekatalamiso pravaigades maleseketelebagados leprevia hordesaya lokote prakaya. Sikiliza, umeme unarudi, usiogope. Usiku wa kukumbukwa. Unanielewa? Yawezekana hata leo uko mahali hapa, kuna mambo mengi umepitia, kuna vitu vingi umepitia.
Ndio.
Leo niko hapa kusema neno hili, usivuke kinamba, usivuke kinamba kwamba nilikuwa ninaishi mwaka 2025, sasa ninawaga 2025 naenda 2026.
Ndio. Yes. Yes. Ndio, ndio. Ndio.
Ndio maana kuna watu mko hapa, badala ya kuishi 2025 mnaishi miaka 1999.
Ndio. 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 Yes, yes.
Kwa nini? Nyaraka zenu zinasoma kwenye mwaka 1999.
Ndio.
Ndio maana hata maisha yako yanakuwa magumu kubadilika, kwa sababu muda ambao ulitakiwa ubadilike ndio muda uliokamatwa kwenye 99.
Yes. Ndio. Ndio.
Ndio maana watu wengi wakiishi kwenye miaka kama hiyo ya nyuma wana ndoto za kuvishwa uniform.
Yes. Ndio.
Muda wengi anaota ndoto anasoma shuleni, ni jitu lenye magego, ana wajukuu, lakini anaota yuko shuleni, anafanya mitihani, amevaa uniform.
Yes. Ndio. Ndio.
Why? Maana tukiona uko hivyo, kuna spirit ambayo iliamuru uwe hivyo.
Ndio.
Hauishi ndoto yako,
Amen. Amen. Amen.
hauishi maisha ya kwako, uko under control ya watu fulani, wanakucontrol.
Yes. Ndio, ndio.
Ndio maana Mungu anawaambia Waisraeli, usiku huu ni usiku wa kukumbukwa, ni usiku wa kuangalia sana, maana ni usiku wa Bwana.
Yes. Ndio. Mm. Yes. Sana. Ndio, ndio. Ndio.
Uhame kwenye msimu wa magonjwa.
Ndio. Yes.
Tikisa jirani yako, mwambie neno hili, mwambie nataka uhame kwenye msimu wa magonjwa, uhame kwenye msimu wa masikini, uhame kwenye msimu wa matatizo, uingie kwenye msimu mpya. Natamani 2026 usione kama 2026, bali uone msimu mpya.
Yeah. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
See new season.
Yes.
Ona msimu mpya.
Yes.
Ona msimu mpya.
Ndio, ndio, ndio.
Maana kusiingia 2026 bwana naingia.
Yes.
Fikra zako zianze kuona msimu mpya, na zikishaona msimu mpya zianze kuona yale ambayo Bwana amekuandalia kwa ajili ya 2026 upate kuyaishi.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Ni rahisi kuamuru jambo na likatokea kwenye maisha.
Ndio. Yes.
Kwani ninaishi kwenye msimu.
Ndio.
Ndio maana Mungu si Mungu wa miaka.
Yes.
Mungu ni Mungu wa msimu ambaye anatembea na msimu wake.
Ndio, ndio.
Ndio maana anasema katika majira na nyakati.
Yes. Ndio, ndio, ndio.
Uone msimu wa kuinuka kwako, uone msimu wa kicheko chako, uone msimu wa baraka yako.
Yes. Yes.
Nasema ukaone msimu wa ndoa yako.
Yes.
Usiolewa, pokea ndoa yako kwa jina la Yesu.
I receive it.
Usije ukaanza kuona msimu wa kifo tu.
Ndio. Yes.
No. Hata kama ulikaa gerezani kwenye ugonjwa miaka 6, miaka 6, usiogope.
Ndio. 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 Yes.
Kuna msimu unakuja ambao Bwana amekuandalia.
Ndio. Yes.
2026, 2026, 2026.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wamngojao Bwana hawatazimia, hawatazimia, hawataaibika, hawatarudishwa nyuma.
Ndio. Yes. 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 Amen.
Unanielewa nachozungumza?
Amen.
Unanielewa nachozungumza?
Amen.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa nini? 2022 nilitabiri, nikawaambia kanisa Afrika linaenda kuingia kwenye msukosuko mkubwa, msukosuko mkubwa.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini kadri linavyoingia kwenye msukosuko mkubwa ndio kwenda kuwika kwa kanisa.
Ndio. Yes.
Kuna upya unaenda kujengwa kwenye kanisa sio wa kawaida.
Ndio, ndio, ndio.
Kanisa litakwenda kuwa na nguvu sio kawaida.
Yes.
Mabinti watakwenda kutabiri sio kawaida. Mabinti watakwenda kufanya kazi sio kawaida.
Amen.
Kwa Kuna jambo Mungu anapoliruhusu, analiruhusu kufungua akili ya kwako.
Ndiyo. Yes.
Kwa tatizo la watu wengi wanaishi leo yao, hawataki kuishi kesho yao.
Ndiyo.
Ndio maana fikra za kwako leo zinafikiri utakavyokula leo, zinafikiri utakavyovaa leo, lakini Mungu sio mtazamo wake, anataka uitazame kesho.
Yes. Ndiyo. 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 Yes. Yes.
Mbele katapa ya imani yako ikuonyeshe kesho yako.
Amen. Ndiyo. Yes.
Ukianza kusema sitaishi masikini, kuna umasikini utaushinda.
Ndiyo. Yes.
Sitaishi mgonjwa, kuna magonjwa utayashinda.
Ndiyo. Yes. Amen. Amen.
Haujanielewa, haujanielewa. Anasema ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wampasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli watoke katika vizazi vyao.
Ndiyo. Sana. Ndiyo.
Ni usiku wa kuangaliwa sana.
Sana.
Maana yake ni nini? Ni usiku wa kufanya maamuzi.
Ndiyo. Yes.
Hata kama walitega mitego ya uganga wakaharibu ndoa yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Arapakata shakata.
Yes.
Hello.
Amen.
Kuna mtu anaona kurudishiwa ndoa yake, si nani analiibiwa.
Amen. Amen.
Kurudishwa ndoa.
Amen.
Kuna majira ambayo Mungu alimwambia mtu mmoja katika Biblia, akasema yote yaliyoliwa na palale, yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na madumadu nitayarejesha.
Ndiyo. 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 Yes.
Maana yake hakuwa akirejesha pesa, hakuwa akirejesha magari, alikuwa anarejesha nguvu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes.
Ndio maana Mungu hajawahi kukupa gari.
Ndiyo.
Mungu anakupa nguvu ya kupata gari.
Yes.
Mungu anakupa nguvu ya kupata utajiri.
Ndiyo.
Ndio maana hata usipofanya kazi ukalala nyumbani, usitegemee mafanikio, kwa sababu Mungu anaachilia nguvu ili kusaidia ukafanye kazi ili upate hilo gari unalohitaji.
Ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Hello.
Amen.
Leo nahitaji ukapindue mambo fulani.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nimesema kupokea nguvu ya msimu mpya.
Ndiyo.
Usiku huu wa leo utumie kwa mambo haya katika kubadili fikra, katika kubadili nini?
Ndiyo.
Kwa sababu vita zetu tulizo nazo za kwanza sio za waganga wa kienyeji, sio za washirikina, sio za mafrimason.
Fikra. Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Vita kubwa tulionayo ni vita ya fikra.
Ndiyo. Yes.
Ukiona mnatofautiana kati ya mtu na mtu, maanake fikra zenu zimeenda tofauti, kila mmoja na waza cha kwake.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Kwa hiyo vita tulionayo ni vita ya fikra.
Ndiyo.
Ndio maana usiku wa leo tunahitaji fikra yako ipate kupewa mtazamo mpya, ubebe nguvu ya kuona kitu.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Kipya.
Kama hujawahi ona nguvu ya kujenga nyumba, nasema leo ukapokea hiyo nguvu na ukajenge kwa jina la Yesu.
Ndiyo. I
Hujawahi ona nguvu ya kununua viwanja, upokee hiyo nguvu ukajenge.
yes. Napokea.
Ngoja nikusaidie.
Ndiyo.
Mungu ili Wanaisraeli wafunguke kifikira, ilibidi awaandalie miaka 7 ya shibe, aone wakishiba fikira zao zitafikiri nini.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Akawapa na mpango wa kesho kwamba kuna miaka 7 ya njaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo lazima upige calculation ya miaka hii ya shibe, chakula ukibakize kwa ajili ya miaka 7 ya njaa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Leo watu wengi mnakula mkiitazama leo, hamuiangalii kesho, kwa sababu kifungo cha fikra zako kimebana, kimekaza.
Mm. Mm. Kweli. Ndiyo. Yes. Yes.
Ndio maana unaishi leo, hutaki kuishi kesho yako.
Ndiyo. Yes.
Lakini ukiishi kesho, kuna mambo unabadilisha, kuna mambo una change.
Ndiyo. Yes. Amen.
2026 isiwe bora mradi 2026.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nasema kama ni mtoto wa madhabahu, kama ni mtoto wa madhabahu, kama umehudhuria kwenye mkesha huu, ukabebe hii nguvu kwa jina la Yesu itakayobadilisha akili.
Ndiyo. Ndiyo. Eh.
Hello, sikiliza, Sikiliza, kuna usiku mmoja, sema usiku mmoja, usiku mmoja, sema usiku mmoja, usiku ulipoingia kwa Yakobo, ulipoingia kwa Yakobo, Mungu akamtazamisha Yakobo, mtu ambaye yuko controlled na miungu ya Labani, yuko controlled na mbuzi za Labani, anahitaji achungaje mbuzi tu, anahitaji achungaje kondoo tu, ni masikini huyu.
Amen. Ndiyo. Ndio. Usiku mmoja. Usiku mmoja. Ndio, ndio. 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 Ndio.
Lakini usiku mmoja wa Yakobo, Mungu alipomotesha ndoto, akaona beberu wa mabaka mabaka, beberu wa pundamilia wakipanda mbuzi wa Labani.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio usiku uliogeuza generation ya Yakobo. Sikia, fikra za Yakobo zilipofunguka, asubuhi kumekucha, hakupuuza kama unavyopuuza wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ni ndoto ya kawaida tu.
Yeah.
Lakini Yakobo alipoamka asubuhi, alienda kukata miti, akabambua maganda, akachora zile fito sawasawa na mabaka mabaka aliyoyaona kwa mbuzi.
Ndio. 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 Yes, yes.
Na wakati anaenda kuchunga mbuzi, fimbo alizozichora anaenda anazilaza kwenye mabirika ya nini, alafu akasema Labani amenidhulumu sana, ila mtoto atakayezaliwa kwa mbuzi huyu ndio mshahara wangu, maana Bwana ndivyo alivyoniambia.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Alikarudi kwa Labani, Bwana, mimi naomba nipe ruhusa niende kwetu.
Ndio.
Labani akamwambia hapana bwana, asema mimi nitaangalia mambo ya nyumba yangu lini. Asema bwana, wewe niambie nikuongezee mshahara. Sasa umenidhulumu mara 10, leo niongezee mshahara mara ngapi? Mimi wakati unanidhulumu mara 10. Anasema tupatane kwa patano moja. Anasema wala hamna shida.
Ndio.
Anasema kama mbuzi wako watazaa vitoto vyenye madoa madoa, watazaa vitoto vya pundamilia, hao ndio utakuwa mshahara wangu.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Yes.
Lakini ameona kwenye ulimwengu wa ndoto, usiku mmoja ukabadilisha hatua.
Ndio, ndio. Ndio. Yes, yes, yes.
Na alipoweka fito, Biblia inasema ya kwamba mbuzi wakinywa maji, farasi wakinywa maji, ng'ombe wakinywa maji, wanashika mimba, na wakishika mimba wanazaa pundamilia, wakishika mimba wanazaa madoa madoa, wakishika mimba wanazaa maraka maraka.
Ndio. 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 Yes.
Na iwe kwako
Receive.
kile kile walichosema hautakaa ukione.
Ndio.
Nasema usiku wa leo ukapindue usemi wao na ukayaone unayahitaji, ukayaone uliyoandikiwa.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Hey! Nasema shetani atachelewesha mambo yako, lakini hatazuia baraka ya Bwana kuja kwenye maisha yako. Nasema leo ukapokee.
Amen.
Wewe ni tasa, fikira zako zinaona nini?
Yes.
Kwa sababu unaona wengine wanakuja kwamba mimi unajua naogopa hata kuja kanisani. Kwa nini? Mimi ni nene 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 mimi ni nene nene Sasa shida ni nini? Sisi hatuna hata masuala ya hayo.
Ndio, ndio.
Sasa shida ni nini? Sasa mimi unajua ni tasa. Unajua natamani na mimi niwe na mtoto. Natamani niwe na nini? Lakini ukija kumwangalia anasema hii. Mpaka wengine wanakuta anakuja na challenge tu. Sasa niangalie tu. Kiniangalia sasa wewe sio tasa. Na tumbo lako liko vizuri. Uliwahi pima kwa daktari? Anasema hamna, sasa kaka prove. Na ukiona umesha prove akili yako nini, nataka nibadilisha akili.
Ndio, ndio.
Akili yako ikishageuka ikaelewa nini ninachoongea, afu njoo nikuombee.
Ndio. Yes, yes.
Na unakuta anakuja tu na sema okay, akija sema bwana, kweli mimi tumbo langu kule wameniambia mirija 1 2 3, mimi 1 2 3. Oh, wamesema hautazaa. Lo.
Amen.
Na wengine ninao umumu
Ndio, ndio.
Hautazaa. Hatazaa yeye aliyekuambia hautazaa.
Amen.
Leo matumbo yao yakafungwe wao.
Amen.
Waliosema hutakaa upate kazi, leo tunageuza kibao, wakakose kazi wao.
Yes. Amen.
Unakuja unashangaa, unaitwa sasa, naitwa Rahabu. Sasa, unaitwa Rahabu sana, okay. Unaonaje tu change jina?
Tangu leo hautaitwa la babu.
Yes.
Ninakupa jina la Precious.
Ndiyo.
Na unapewa jina Precious, alafu nakutajia mpaka mtoto anaenda kuzaa ni wa aina gani.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen.
Hey, inakuwa haiwi. Mtu mmoja akaniuliza, umejuaje mtoto niliye naye tumboni ni wa aina gani? Sasa sio kazi yako kujua. Mungu anaelewa ulichokibeba, na ndio maana anajua usiku mmoja kuna jambo anataka alikamilishe kwa ajili ya mtu mmoja majira haya, aende kwenye dimension nyingine. Hallelujah. Hallelujah. Kutoka sura ya 7 na mstari wa 4. Kutoka sura ya 7 na mstari wa 4.
Kutoka sura ya 7 na mstari wa 4.
Yes.
Lakini Farao hatawasikiliza ninyi,
Hata wasikiliza ninyi,
nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri
nitaweka mkono wangu juu ya Misri
na kuyatoa majeshi yangu, watu wangu hao wana wa Israeli, watoke nchi ya Misri kwa hukumu zilizokuu, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Ehe. Okay. Nini Mungu anaongea?
Ndiyo.
Kwamba hata ulie unavyolia, mizimu haitakaa ikuachie.
Ndiyo. Yes.
Ulie unavyolia, waganga hata kaa wakuhurumie.
Ndiyo. Ndiyo.
Ulie unavyolia, wachawi wataendelea kuroga.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini anachotaka ukijue ni hiki, kwamba leo nimeamuru majeshi yangu, usiku wa leo nimeweka mkono wangu, hakuna atakaye kuroga, hakuna atakaye kuangia. Maana yake majira haya majeshi ya Bwana yametoka kwa ajili ya kuwapambania watu wake, na wote waliokuwa na kuroga watajua ya kwamba mimi niko pamoja na wewe. Hello. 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 Sikia,
Ndiyo.
napenda sana hii.
Ndiyo.
Mungu wangu anasema kwamba na hata unapotembea, hata unapotembea hautatembea peke yako.
Ndiyo. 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 Yes.
Ingawa fikra, sema fikra, sema fikra, popote unapotembea unajiona uko peke yako, ndivyo zinavyokutazamisha.
Ndiyo. Fikra. Fikra. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani popote unapokaa unajiona uko peke yako.
Ndiyo.
Ndio maana mpaka leo ukiuliza ulinzi ulionao ni upi?
Ndiyo. Ndiyo.
Kila mmoja atakwambia mimi niko peke yangu. Unajua asingekuwa baba yangu mimi nisingekuwa hivi nilivyo.
Yes.
Asingekuwa mama mimi nisingekuwa hivi nilivyo.
Ndiyo.
Mtu mwenye magego, una watoto na wajukuu, unafikiri habari ya mama yako ya kukusomesha, unafikiri habari ya baba yako ya kukusomesha.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana isingekuwa baba yangu mimi nisingekuwa hivi nilivyo.
Ndiyo.
Nasema pindua meza hata usiku wa leo ukaishi maisha zaidi ya baba yako. Fikra zimekukwamisha, zimekukwamisha, lakini neno la Bwana linasema kila utakapokanyaga, kila utakapokanyaga, kuna jeshi la Bwana limesimama na wewe.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ndio maana anasema nitatuma malaika aende mbele yako.
Ndiyo.
Maanake hawa jeshi la malaika, popote unaposema uko peke yako, malaika hao wapo kwa ajili ya ulinzi wako, malaika hao wapo kwa ajili ya uzao wako, malaika hao wapo kwa ajili ya afya yako. Nasema na wao wapokee kwa jina la Yesu, na Bwana atakuonyesha malaika wako. Unanielewa nachozungumza? Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 20
Kutoka 23.
na mstari wa 20, twende.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele
Mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani.
ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Mwambie jirani, sio wapokee hawa, sio wapokee hawa, kuliko unavyonung'unika hivyo, kuliko unavyoishi kwa tabu hivyo.
Jirani, si wapokea hao, si wapokea hao. Kuliko unavyonung'unika.
Kuna kajinga fulani kamekwendea kwa mganga kienyeji, kanakuja nako kanapuliza tu, alafu unakuta kiti chako unahamisha sasa, doi sana ni si Bwana kupatie nguvu hiyo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ukifika mahali badala ya wanapokupangia kampango ka kukung'oa kazini, wanakupangia mpango wa kung'oa kazini, ndipo naona mabosi anakaa, jopo la mabosi linakaa kikao kukuongezea cheo, kukuinua viwango.
Ndiyo. Yes. Yes, yes, yes.
Oh, my God, my God, my God, my God. Asema nitakuagizia malaika aende mbele yako. Usiogope waganga, vinyamkela, washirikina, majini.
Yes. Yes.
Hebu nisomee hapo. Kuna Wayebusi.
Mwisikize sauti yake, wala
Mwisikize sauti yake, wala msije mkamkasirisha malaika huyu, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
maana hata wasamehe kwa kuwa jina langu limo ndani Lakini ukisikiza sauti
Lakini mkisikiza sauti yake kweli kweli
na kuyatenda yote ninenayo, mimi ndipo mimi
na kuyatenda yote ninenayo, mimi ndipo mimi nitakuwa
nitakuwa ni adui wa
adui wa nani? Yaani Mungu anakuwa adui wa adui za kwako.
Yeah.
na mtesi wa hao wakutesao.
Mungu anakuwa mtesaji wa wale wanaokutesa wewe. Kabla hata mganga kienyeji hajasema hey, kafulani kaje hapa. Kuna mjinga mmoja tena hapa hapa Tuangoma. Hey, shida nini? Sema nimetandikwa viboko, fimbo zimevimba mwili mzima.
Ndiyo,
Aliyekutandika nini? Anasema mimi sijui.
ndiyo, ndiyo.
Mimi sijui. Sina nielewa.
Ndiyo.
Sasa nataka nimwombee apone. Alafu kila nikitaka kuomba moyo unagoma. Kila nitaka kuomba moyo unagoma.
Yes.
Nikamsendi mdogo wangu. Palikuwepo na mdogo wangu mmoja anaitwa Eli.
Ndiyo.
Nikamwambia kamuombe. Akaja akasema, mimi hata sielewielewi. Maana muangalia angalia tu na yeye ananiangalia angalia tu sielewi. Nikamwambia kwani kuna shida gani? Hebu eleza. Kuna nini ulikifanya?
Ndiyo.
Akasema mimi sijui. Yaani nakuta nimepigwa. Nimepigwa.
Yeah. Wapigwe hao.
Nikamwambia pale pale macho yangu akafunguka.
Ndiyo.
Alafu nikaona kuliko kwa mganga kienyeji.
Yes.
Nikamwambia ulimwendea mtu kwa mganga kienyeji ni wewe? Anasema ni kweli ni wewe. Lakini hey!
Eh. Eh. Tayari. Tayari.
Alafu sijamuelewa huyo mganga kienyeji alienda wapi. Alikuwa anakaa mtaa mmoja hapa. Nikasema ni hilo tu. Sasa ni hilo, nenda kashereke. Hapo cha ajabu, Mungu ajabu.
Ndiyo.
Nimemwambia nenda kashereke. Uvimbe wa fimbo ukapotea pale pale.
Amen, amen, amen.
Nenda kashereke. Ni simple.
Amen. Yes.
Ni simple.
Ndiyo.
Na ndio maana natamani hata usiku wa leo Mungu afanye jambo kwako.
Ndiyo. Amen. Amen.
Ni simple.
Ndiyo.
Usibipu usiku kama huu.
Kabisa utapigiwa. Salio liko la kutosha. Tumekamilika. FCCI. Tuna safari yetu.
Sikia. Usiku kama huu.
Ndiyo, ndiyo.
Usiku kama huu.
Ndiyo.
Alafu sisikii kuombea mtu. Sisikii kuombea mtu.
Ndiyo, ndiyo.
Tunafanya mkesha kama huu.
Ndiyo.
Alafu mtu analetwa kabebwa machela.
Ndiyo.
Alafu afika nalala kwenye mkeka na anafunguliwa. Alafu anaanza kucheka.
Amen. Yes.
Wangapi alikuwepo? Wangapi alikuwepo?
Amen.
Huyu bibi amekuja ameletwa machela.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa nini sio siku yako leo? Natamani uhame kwenye fikra.
Ndiyo.
Uone msimu wa kuinuka kwako.
Yes.
Uone msimu wa maongezeko yako.
Amen.
Uione ndoa yako kesho, acha kudandia waume za watu.
Kweli baba. Wamesikia. Ndiyo.
Sikiliza.
Ndiyo baba.
Katika kizazi nilichopo, ugomvi nilionao na watu wengi kanisani ni ugomvi wa kufunga zipu.
Ndiyo, ndiyo. Hapo baba.
Wengi wananikimbia, aya paka tushike. Na ndio maana kuna vitu havibadiliki, na siku zote nitaendelea kusema, kwa sababu mtu yeyote ukiona bado wajaji uhuni,
Kabisa. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sema baba, sema baba, tupone.
Kuna vitu hautatabadilishe.
Kweli.
Unaweza kusema unalogwa maishani mwako, unaweza kusema kuna mtu anaharibu biashara yako, lakini damu mnazobadilishana zinaenda kwa yule, zinarudi kwa yule, hizo ndizo zinakuharibia safari ya maisha yako.
Ndio.
Kuna vitu vinaharibika, lakini usiku wa leo ipo damu ya Pasaka, damu ya Kristo Yesu ikakutakasa, ikupeleke kwenye level nyingine.
Amen.
Mwanangu, kuna mambo ukiyafanya hata nchi ya kwako mwenyewe, ardhi ya kwako mwenyewe, nchi ya kwako mwenyewe, ardhi ya kwako mwenyewe ina uwezo wa kukukataa.
Ndio. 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 Yes.
Ndio kuna watu wanajenga vijumba havijengeki, havikaliki, kwa sababu kuna mambo ulipofanya hata ardhi ya kwenu inakukataa.
Ndio. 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 Kweli.
Unatamani ufanye biashara, ardhi ya kwenu inakukataa kwa sababu kuna vitu umefanya, umechanganya damu zisizo sahihi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Biblia inasema katika kitabu cha Mambo ya Lawi, hata nchi inatapika wenyeji wake.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa nini inakutapika? Inakutapika, kuna mambo ambayo nayo ambayo yako tofauti na Mungu. Katika vitu vyote Mungu atakasirika, namba moja ni uzinzi. Namba moja ni uzinzi. Katika vitu vinakamata na biashara za watu wengi na kuua biashara za watu wengi, namba moja ni uzinzi.
Ndio. Yes.
Na ndio maana niko hapa kukwambia jambo lolote unalohitaji Mwenyezi Mungu akutendee, jambo la kwanza lazima uchenji karata, tabia, kwa sababu wokovu wako ni karata.
Ndio. Yes.
Kumwabudu Mungu ni tabia, imani ni tabia bro.
Yes.
Huyu kusema nina dini yangu, nina imani yangu, nina dhehebu langu, alafu tabia haiko na Mungu, ni kitu viwili tofauti.
Ndio. Yes. Yes.
Ndio maana kuiba uogopi, kuua wenzio uogopi.
Yes. Ndio.
Kwa nini? Kuna tabia iliyojificha. Haleluya,
Amen.
Yes.
haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Niongee nisiongee?
Yeah.
Niongee nisiongee?
Okay.
Naona mfumo, naona kama njia hii, njia ina msafara wa watu wengi sana.
Ndio.
Katika msafara wa watu wengi huu kuna mambo yanaendelea machafu sana kwenye hii njia, kwenye hii njia.
Ndio. Ndio.
Alafu naona nguzo mbili zikiinuka, naona nguzo mbili zikiinuka, na hizi nguzo zimekuwa mwiba sana 2025 katika hii njia, zimekuwa mwiba sana 2025. Alafu wakati naendelea kuitazama njia, naisikia sauti. Hawa waliokuwa wanateseka sana ni watu wa level ya chini sana, ni watu wa kawaida sana, lakini kibao kinapinduka.
Yes.
Naona hizi nguzo, hizi nguzo, kama hakuna mtu atakayesimama na neno la Bwana kuziombea, zinaenda kushuka.
Ndio. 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 Yes.
Alafu 2026 wale watu ambao hawakuzaniwa,
Ndio. Ndio.
kuna kitu kinaenda kutendeka. Halo,
Amen.
Tanzania na East Africa, kuna jambo linakwenda kufanyika automatically, automatically.
Ndio. Ndio. Amen. Yes. Yes.
Kuna watu ambao waliketi na machozi ya ajabu sana, alafu ghafla 2026 naona mwaka wa kufutwa machozi,
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Yes.
kwa sababu naona kibao kikigeuka katika hii njia kinapeleka usawa ambao walizani kila mtu amejitosheleza.
Ndio.
Huko ndiko kibao kinageuka, kinaenda kupuruni watu fulani.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Halo.
Amen.
Sasa mwambie jirani unahitaji kuomba, kwa sababu katika kitabu cha Yeremia anasema ya kwamba mauti imepandia madirishani, mauti imepandia madirishani.
Jirani unahitaji kuomba. Kwa sababu katika Ndio.
Basi nendeni mkatafute wanawake waombolezaji waje kuiomboleza kwa ajili ya nchi yenu. Bila kutafuta wanawake waombolezaji watakaoomboleza kwa ajili ya nchi yenu.
Ndio. Ndio.
Naona nguzo tegemeo, nguzo tegemeo, nguzo tegemeo.
Ndio. Ndio.
Nguzo tegemeo.
Ndiyo.
Nguzo tegemeo.
Ndiyo.
Naona nguzo tegemeo.
Ndiyo, ndiyo.
Mekatalabawa. Naona zikienda mmoja, nyingine naona unaona gari linaenda liko kwenye mnemba. Unajua mnemba eh? Limebeba mzigo alafu linapita kwenye eneo ambalo haliko sawa, alafu linachegama upande mmoja. Naona kuna nguzo ikiinama taratibu. Taratibu. Sasa ni usiku wa kurejesha.
Ndiyo.
Na huu usiku ndio utafanya maamuzi ya 2026.
Yes. Ndiyo, ndiyo.
Kama kokote, nisikilize, hata wewe ulioko Dodoma.
Ndiyo.
Hata ulioko Dodoma, usipokata rufaa usiku wa leo, ukabadilisha mwelekeo wa fikra zako, kuna jambo litafanyika, ulimwengu unaenda kushangaa.
Ndiyo. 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 Yes. Yes.
Ulioko Katavi kadhalika, ulioko Songea kadhalika, mlioko Kigoma, popote wanaponisikia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na hii hata wewe utaingia YouTube moja kwa moja na utaziona zote.
Ndiyo. Yes.
Na kuna vitu nitaenda kugusa.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna vitu naenda kugusa.
Kugusa. Ndiyo.
Kugusa.
Yes.
Lakini nataka upokee nguvu mpya kwanza.
Napokea.
Ukishabeba nguvu mpya kwanza, tunauanza mwaka au msimu mpya kwa nguvu mpya.
Ndiyo. Ndiyo.
Hatuanzi kwa machozi tena, hatuanzi kwa maumivu tena, hatuanzi kwa uchovu tena.
Yes. Amen. Amen.
Nasema pokea kwa jina la Yesu. Ukaanze kwa nguvu mpya.
Yeah.
Mpya.
Yes. Amen.
Yeah.
Yes.
Siku moja mtu mmoja, wakati natoa ushuhuda huu, kimbia kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 40 na mstari wa 29.
Ndiyo.
Lengo langu ni mstari wa 30 na 31.
Yeremia sura
Siku moja niko hapa,
Ndiyo.
mtu mmoja akaibiwa gari, mwanajeshi mmoja akaibiwa kagari kake. Alipoibiwa gari, mama yake akanishirikisha jambo. Sasa kuna 1 2 3, gari si gari si irudi tu. Akaniambia sawa, na mimi nataka mani gari irudi, lakini nataka nimuone baba yako yule mkubwa. Nikamwambia nenda nyuma. Kipindi hicho nimeweka picha ya baba. Nikamwambia nenda nyuma hapo, kuna picha ya baba yangu hapa na namba, chukua piga simu. Akampigia simu baba yangu. Hapo akamwambia, hey, kuna mchungaji yuko hapo atakusaidia.
Yeah.
Sasa nimekuta kitoto fulani hivi.
Hivyo hivyo.
Kitoto fulani hivi.
Ndio.
Mwambie jirani, hata we ndivyo unavyoniona.
Hata wewe ndivyo unavyoona.
Lakini mimi sio wa hivyo.
Yes,
Ijapokuwa nje unaniona ni mwembamba, lakini wembamba huo ni waleli tu. Kuna treni inayopita hapa.
Amen. Kabisa. Amen. Wacha ujilisiai.
Kuna jambo ambalo lazima uelewe.
Amen. Ndio. Yes.
Aliponiambia nikisema nenda, Mungu akaniambia huyu mtu haamini. Sasa haamini, sasa tunafanyaje? Akaniambia mwambie aende akahangaike kwanza. Akaenda akamwambia mwanae yule mwanajeshi, akasema mimi hawa watumishi hata siwaamini. Tutatumia Jotam tulionayo. Wakatumia Jotam, kila wakisoma Jotam gari inaonekana imeshavuka mpaka iko Zambia.
Yes.
Wakaondoka hapa wakafuata gari Zambia. Wamefika Zambia, wanasoma Jotam, wanasema gari iko Malawi. Wakati amerudi yule mama hapa, hello hello, simama juu, simama juu, simama juu.
Amen. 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 Amen.
Alafu tutaenda kwa hesabu 1 mpaka 3. Tutapiga kelele za shangwe. Mwenye tochi awashe tochi yake, mwingine awahi kwenye batani chapu.
Yes, yes, yes.
Alafu atawasha tochi yake. 1, 2, 3. Piga kelele ya nguvu kwa jina la Yesu. Piga kelele ya nguvu kwa jina la Yesu. Okay. Yes. Piga kelele ya nguvu kwa jina la Yesu. Shangilia kwa jina la Yesu. Shangilia kwa jina la Yesu. Kuna dakika moja imesalia ya kelele ya nguvu ya Yesu. Ya dakika moja imesalia, hiyo dakika inakuja. Ongeza makofi kwa Yahweh. Ongeza makofi kwa Yahweh. Chapa tena makofi. Hey! Wema wa Bwana nimeuona, huo wema wa Bwana nimeuona, hilo leo nimemwona Bwana, huo wema wa Bwana nimeuona. Wengi walitabiri sitavuka, wengi walitabiri sitavuka, lakini leo nimeshavuka, lakini leo nimeshavuka. Wapi makofi kwa Yahweh? Wapi makofi kwa Yahweh? Ukaribishe 2026. Karibisha tena. Karibisha tena. Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza. Wainua, wainua.
Wapi kelele kwa Bwana?
When Jesus says, nobody can say no.
When Jesus says yes, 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 nobody, nobody, yeah.
When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody, nobody, hey.
Jesus says
Nani anaweza kusema hapana? Oh, when Jesus says yes, nobody, nobody, hey.
Jesus says yes, nobody can say
no.
Yeah.
Ay, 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 ay. Wote, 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 wote. Ay, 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 ay. Bado sijaona watu wakicheza. Yesu aliyewaambia ndiyo mwaka huu. Hey, nani alisema utakufa?
Nani alisema hautaishi? Yeah. Oh, Yesu amesema. Jesus say yes, nobody say no.
Say yes, nobody can say no.
Openly say yes, nobody can say no.
Jesus say yes, nobody can say no.
Ay, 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 ay.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana?
Ay, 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 sijaona bado. Chi, chi, chi.
Wewe.
Haya, tuende namna hii. Nazungusha mara mbili. Bado sijaona, bado sijaona. Chi. Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Twende, twende, twende. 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 Haya, kamata. Haya, haya, nione watu wakicheza. Haya, haya, haya. Yeah. Ah, bado, bado, bado. Tunashuka mpaka chini. Bado, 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 bado. Twende. Ah! Sikia, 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 sikia. Hey, God.
Hekalo.
Nini nini tena?
Nini nini tena?
Hey, Baba. Nini nini tena?
Nini nini tena?
Mbona kama gari?
Mbona kama gari?
Mbona kama gari?
Mbona kama gari?
Huu ni mwaka mpya tena.
Mbona kama gari?
Mbona kama gari?
Mbona kama gari?
Ah, hey, Baba. Hey, Baba. Nini nini tena?
Nini nini tena?
Mbona kama gari?
Mbona kama gari?
Ah, bado baba. Kuna watu waendeshi magari yao. Wanaambia mbona kama gari wamezipanga. Unataka waendeshe magari jamani, haleluya. Huu ni mwaka mpya, si ndio?
Oh yes.
Watu. Hey God. Hey God. Nini nini tena?
Nini nini tena?
Hey Baba. Nini nini tena?
Nini nini tena?
Mbona kama gari?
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 Mbona kama ndoa?
Mbona kama ndoa?
Mbona kama ndoa?
Mbona kama ndoa?
Mbona kama pete?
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 Haya, haya, haya. Ruka, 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 ruka. Baraka, baraka, ibariki Yesu, fanya.
Nibariki.
Fanya.
Amefanya nini? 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 Nashangilia leo, baraka shinanipata, nashangilia leo, baraka kaonekana, nashangilia. Bwana amenibariki naruka kama tai. Yelelele. Naruka kama tai. Bwana amenibariki naruka kama tai. Yelelele. Naruka kama tai. Ruka kama tai. Ruka kama tai. Chi, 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 chi. Ruka kama tai, ruka kama tai. Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, ananguruma. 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 Simba. Kiunguruma mapepo yanakimbia, kiunguruma magonjwa yanatoroka. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Weka ishara ya kubeba, weka ishara. Nibebe, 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 Yesu, nibebe, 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 nichukue mbinguni salama. Kwa mbinguni, kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, kweli jamani raha.
Kweli jamani, yeah. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jamani, yeah. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jamani, raha. Yeah, amen. Kama una tatizo linakusumbua, shusha moto. Ngoja nikwambie, hayo magonjwa ni tatizo. Kuwa maskini ni tatizo. Mwaka huu hatutaki magonjwa. Mwaka huu hatutaki visirani. Wale waganga wanaokutesa, Baba wamesema usiku wa leo wote ni fire. Haya, tuite Mungu wetu. Ni fire shuke. Fire, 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 fire,
Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, amani yangu ni Yesu, ni Yesu, ushindi wangu ni Yesu, ni Yesu, amani yangu ni Yesu, ni Yesu, ushindi wangu ni Yesu, Haya,
Yesu, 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 Yesu.
Tena kwenye ahadi za Bwana. Haya, twende tena. Haya, twende tena. Haya, twende tena. Haleluya. Yeah. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima.
Haya, kama Yesu anastahili, kamata kitambaa chako namna hii. Kamata kitambaa chako namna hii. Alafu tunapeperusha kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia.
Amen.
Haya.
Waliobarikiwa ongeze tena makofi. Bwana akasema kautakeni mji ule usio na amani ili upate amani.
Yes.
Ndio maana lazima 2026 kuna watu mijengo ifunguke kwa Kuna watu biashara zinafunguka.
Yes.
Tuendelee. Turuhusu tena Papa Peter.
Amen.
Lazima kieleweke.
Amina.
Hello.
Yes.
Ili unapokwenda kunywa soda kesho
Nakumbuka
Kisa cha Yusufu. Siku moja aliota ndoto, akawaambia ndugu zake, na hao walikasirika, lakini hakutaka kujua jambo alilopanga Mungu. Hakuna wa kupinga, hakuna wa kupinga. Mungu alisema ndio, kwangu nani apinge? Mungu alisema ndio, nani apinge? Mungu alisema ndio, kwangu nani apinge? Mungu alisema ndio, nani apinge? Akitaka kukubariki nani apinge? Akitaka kukuponya nani apinge? Akitaka kukuinua nani apinge? Nauliza nani apinge? Nani apinge? Nani apinge? Hakuna wa kupinga nani apinge? Nani apinge? Nani apinge? Nani apinge? Nani apinge? Nauliza nani apinge? Ahadi za Mungu ni za kweli. Ahadi za Mungu ni za kweli. Haya magari
Nitaendesha,
kama majumba,
nitajenga,
cheo kazini,
nitapandishwa,
haya magari
nitaendesha,
kama majumba,
nitajenga,
cheo kazini,
nitapandishwa.
Mungu alisema ndio, kwangu nani apinge? Mungu alisema ndio, nani apinge? Mungu alisema ndio, kwangu nani apinge? Mungu alisema ndio, nani apinge? Mungu akipanga kukubariki nani apinge?
Sijasikia.
Akipanga kukuponya nani apinge? Akipanga kukuinua nani apinge? Nauliza nani apinge? Nani apinge? Nani apinge? Sema kuna wa kupinga nani apinge? Nani apinge? Nani apinge? Nani apinge? Nani apinge? Nauliza nani apinge?
Sijasikia wewe. Kama unampenda Yesu, weka mkono juu. Kama unampenda Yesu, weka mkono juu. Mkono juu. Weka mkono juu. Mkono juu. Wote, wote. Peperusha, peperusha bendera. Peperusha, peperusha bendera. Mkono juu.
Chukua gaga. Chukua gaga. Chukua gaga. Chukua gaga. Twende. Chukua gaga. Twende. Chukua gaga. Twende. Twende. Chukua gaga. Chukua gaga. Chukua gaga na umbea hilo. Chukua gaga. Twende. Wote, wote, wote. Chukua gaga. Haya, twende. Chukua gaga.
Kwenye tundu la simba, hawa wanadamu wana maneno mengi, haya maneno yao ni kama moto yameumiza maisha yangu. Mungu wangu, hawa wanadamu wana maneno mengi, haya maneno yao ni kama moto yameumiza maisha yangu. Mungu wangu, sema neno nipone, sema, sema, moyo wangu mimi, sema Mungu wangu, ninakuomba Mungu wangu, sema, sema Mungu wangu, sema, sema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, ninahitaji dawa Mungu wangu.
Nisikie kigelegele kwa mbali kidogo.
Kwenye mwili kuliko maneno ya watu, ndugu yangu, ni bora kupigwa fimbo kwenye mwili kuliko maneno ya watu. Wengine sasa hivi wanalia, wamefukuzwa kazi sababu maneno ya watu. Wengine sasa hivi wanalia, ndoa zimevunjika sababu maneno ya watu. Wengine wanataka kujiua kuepuka aibu sababu maneno ya watu. Ndugu yangu, hebu sema neno, Mungu wangu, hebu sema neno, Mungu wangu.
Ukiweza kucheza, cheza naye.
Sema Mungu wangu, Mungu wangu, sema, sema, sema Mungu wangu, nipone, moyo, moyo wangu, Mungu wangu, sema, sema Mungu wangu, Mungu wangu, sema Mungu wangu, moyo unahitaji dawa. Mungu wangu, sema, sema Mungu wangu, Mungu wangu, sema, sema, sema Mungu wangu, Mungu wangu.
Haleluya. Nione mkono mmoja juu kidogo.
Wape makofi kwa Yahweh.
Namna hii. Namna hii.
Ule uzito uliokuwa unasikia kifuani bado unausikia? Uzito kwenye kifua bado unausikia?
Bado nasikia, ila sio sana.
Bado unausikia, hilo sio sana. Kukohoa kwako kukoje?
Sasa hivi sikohoi sana.
Sasa hiyo uko sana. Na unaamini kwamba unaenda kulikava? Unaamini unapona? Msikilize Mungu binti yangu. Alafu automatically sio mgeni kwenye macho yangu. Najua kama kuna onyo niliwahi kukupa. Msikilize Mungu. Na ukimsikiliza Mungu kuna mambo yanaenda kufunguka kwako. Na ukimsikiliza Mungu naona 2026 ikiwa ni ya baraka mno kwako. Ni tatizo umegoma kuketi kwenye sauti ya Mungu. Kama niwahi kusema na wewe, basi mwambie Mungu nikumbushe ulichowahi kusema kupitia mtumishi wako, alafu kitendee kazi. Kuna network kubwa inaenda kufunguka ukimsikiliza Mungu. Niangalie usoni binti yangu. Inua mikono yako alafu niangalie usoni. Nikazie tu macho mimi. Nikazie tu macho mimi. Wala huna haja ya kulia. Na wewe umefungua mlango wa safari nyingine. Una mwanaume tena mwingine. Huyu umekubaliana naye kuoana. Kesi za mabinti Mungu usiniepushe nazo kwanza. Bado narudia, kama utajituza, mnaiona namba 8 2026 kwenda kukaa kwenye heshima yako, lakini huyu si wako. Unanielewa? Yeah. Baba, ninaomba agano la utukufu, agano la utukufu kwa ajili ya binti huyu. Uende ukasherekee na usiwe na kilio tena, na Bwana akaipake mafuta mikono yako. Nenda kasherekee. Uko tayari tuseme na wewe? Walio tayari punga mkono namna hii. Nimenyeshewa na mvua ya baraka. Kesi ni simbo, endapo wewe utakuwa simbo. Kuna kesi, kuna kesi, kuna kesi. Kesi ni simbo, endapo wewe utakuwa simbo. Usilete mike, ameogopa ghafla nisizungumze. Yaani ukiniblock kwenye moyo, sizungumzia kwako. Watu wengi wameinamisha, hawataki tuseme. Lakini 2026 naiona namba ambayo imebeba baraka kwa watu mmoja.
Ndiyo. Amen.
Njoo binti yangu, mimi sijamaliza kesi na wewe. Baraka, baraka.
Witness. Si Mungu akupe nguvu mpya eti? Eh?
Amen.
Si Mungu akupe nguvu mpya. Na nahitaji Mungu akafute yote yalikuwa yanaendelea kwako.
Amen. Amen.
Na ukapokea roho ya uimbaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Na nahitaji muimbie Mungu. Ukabebe hii roho ya uimbaji. Na utaenda na utathibitika. Hello? Rafiki? Upo? Uko bien? Unatabiri nini 2026? Unatabiri nini 2026? Alafu acha kukimbiza wingu la kutaka kuolewa na wakati bado hujajipanga. Unanielewa? Usikimbize wingu la kutaka kuolewa wakati bado hujajipanga. Naona una safari ya kuhitaji kuolewa, lakini nikiutazama msimu naona nablokiwa. Usikimbie kwenye kuolewa kabla ya wakati. Uliwahi kunipigia simu kwa habari ya kazi, ndio kazi inashindikana. Leo tutakwenda kuachilia mafuta juu yako.
Amen.
Si kazi tu. Eh? Si kazi tu. Inua mikono yako niangalie usoni. Niangalie tu usoni. Kwa huru binti yangu. Nini kinasumbuaga? Unachosema kinakusumbua?
Nilienda hospitali nikaambiwa nina uvimbe.
Ulienda hospitali wakakwambia una uvimbe?
Kila nikienda naambiwa una uvimbe au muda mwingine nikienda
Na wakwambia uvimbe uko maeneo gani?
ila wakati mwingine nikienda wananiambia haupo. Ila maumivu yanakuwa yako pale.
Tumboni. Maumivu yako pale pale. Unaamini Mungu anaweza kafuta? Unaamini? Ndio maana nasema kesi sijamaliza na wewe. Kamata kitovu chako. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa. Ziba masikio yako namna hii, alafu nitazame usoni. Leave in the name of Jesus.
Live in the name of Jesus. Live in the name of Jesus. Yes. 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 Naachilia nguvu ambayo hamwezi kustahimili. Naachilia nguvu ambayo hamwezi kustahimili. Hii ni nguvu mpya. Huyu ni mali ya Kristo. Huyu ni mali ya Mungu aliye hai. Na sasa naachilia nguvu mpya ndani yake. Yes. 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 Huyu natamka afunguliwe. Mwache awe huru. Mwache awe huru. Mwache awe huru kabisa, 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 kabisa. Leo tunaachilia nguvu mpya juu yake na tunampa viatu vipya kwa jina la Yesu. Tunampa viatu vipya kwa jina la Yesu. Naachilia viatu vipya kwa jina la Yesu. Hey, uliyemfunga, uliyekamata, leo natangaza mauti juu yako. Die in the name of Jesus. Die in the name of Jesus. Huyu sio mali ya kwako. Natamka nguvu ya Mungu aliye hai ianze kutembea kwenye mifupa yake, kwenye mishipa yake, hewa anayevuta. Natamka nguvu ya kiungu, natamka nguvu ya kiungu, natamka nguvu ya kiungu kwa jina la Yesu. Baba, ninatabiri pasiwepo na uvimbe tena kwenye tumbo hili, uvimbe tena usionekane, upotee, na mtu huyu akawe huru. Na kutabiria heshima yako, na kutabiria afya yako, na kutabiria kuimarika kwako tangu sasa hivi, tangu sasa hivi, tangu sasa hivi, in Jesus mighty name. Nenda kasherehekee, msaidie wewe, Haleluya. Wakati huu uliye na sadaka ya dhabihu, kimbia mbele. Uliokuwa umeshika sadaka yako ya dhabihu kwa ajili ya mwezi wa 12, kimbia mbele, kimbia mbele. Sadaka ya dhabihu, dhabihu, shika mkononi mwako, kimbia na sadaka ya dhabihu. Unasema sadaka hii inahitaji ukombozi wa watoto, ukombozi wa familia yangu, kwa ajili ya kubeba nguvu fulani 2026. Kimbia mbele, shika sadaka yako. Hatuna muda, kimbia mbele, kimbia mbele, kimbia mbele.
Tabiri kwenye hicho ulichokishika kwa ajili ya mbegu yako, dhabihu yako. Tabiri, tabiri, tabiri. Wakati huu unahitaji tuingie kwenye utabiri wa kutabiri unachokihitaji sasa hivi. Pamoja nawe. Naona kama biashara kwako, ingawa sasa hivi hufanyi biashara. Unafanya nini sasa hivi? Eh? Naona biashara kwako, lakini naona tena kama hufanyi biashara. So naona neema kubwa ya kibiashara kwako, neema kubwa ya kibiashara kwako, lakini mwepesi wa kukata tamaa, mwepesi wa kuvunjika moyo. Ila naona ukiufungua moyo wako, naona unaenda lengi nyingine ya kibiashara, wala wewe sio kwa level hiyo. Na naona kama umefanya vitu mara kadhaa vimekufa, unaanzisha kinakufa, sio wa level hiyo. Funika macho yako hapo hapo ulipo, uliyeshika dhabihu kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya chochote, kwa ajili ya chochote. Naomba Pastor Kelly, twende tukaombe kwa ajili ya dhabihu hii, kwa ajili ya dhabihu hii. Kuna kesi zikatatuliwe, kuna mambo yakatatuliwe.
Chochote utafanya kwa mikono yako kifanikiwe. Na baraka za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru tangu sasa usipungukiwe fedha, usipungukiwe baraka kwa mikono yako. Katika jina la Yesu. Kazi ya mikono yako ibarikiwe. Kazi ya mikono yako ibarikiwe. Thank you, Jesus. Katika jina la Yesu. Usiwe mtoto. Usiwe mtoto. Katika kila
Na hata ule uko nyuma, weka mkono wako kifua. Nimesogeza familia hizi mikononi mwako Baba, tunajidhabihu kwako. Tunahitaji kuianza 2026 kwa upya. Utupatie mlango wa baraka, tupatie mlango wa mafanikio. Imeandikwa katika Isaya ya kwamba malango yako hayatafungwa mchana wala usiku. Malango ya mama huyu yakawe wazi, malango ya binti huyu yakawe wazi, liwe lango la uzao, liwe lango la biashara, liwe lango la hatima, liwe lango la elimu za watoto wao, liwe lango la afya. Na tabiri malango hayakuwa wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asiwepo atakayeishia njiani, bali natamka ukamilifu kwenye malango ya hatima zao, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikiwa kama kuhani kwenye madhabahu, natangaza ukamilifu, kwa maana imeandikwa katika kitabu cha Petro, Bwana, tutakapopita katika mateso, wewe ndiye utakayetutengeneza na kututhibitisha pamoja na kututia nguvu. Nami natamka nguvu kwenye maisha ya watu hawa ambao wameamua kuacha vitanda vyao, kuacha magodoro yao na kusimama leo kwenye madhabahu yako.
Wapate kuaga 2025 na sasa tuko 2026, kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya rehema zako, kwa ajili ya upekee ambao umetukirimia. Natamka kila kesi yoyote ambayo iwe kwa mama huyu, iwe kwa baba huyu, au yoyote anayenisikia popote, hiyo kesi natamka ifutwe. Hiyo kesi ya magonjwa, hiyo kesi ya ndoa, hiyo kesi ya talaka, na Mungu kufutika, na watu hawa kubeba nguvu ya ushindi, kwa maana umetupatia kafara ya damu yako hata ukatuvusha, kama walivyokuimbia nyimbo za sifa wana wa Israeli walipokwisha kutoka kwenye malango ya Misri. Baba, acha sifa zikalindime mioyoni mwetu kwa ajili ya kanisa lako. Ninabariki watu hawa, ninabariki watu hawa, ninabariki watu hawa, wakafanyike kwa baraka, magonjwa yasionekane kwao, roho za utasa zisionekane kwao. Na hata Baba, naomba aliyeingia kwenye malango haya, aliyetasa, ambaye ni kwa mapenzi yako 2026 akapakate watoto, Baba, ninatamka mwaka huu apakate watoto, ninatamka mwaka huu apakate watoto, wenye kuingiza kwenye heshima yao wakaingia kwenye heshima yao. Biashara ilifungwa, biashara haitembei, biashara imekufa, natamka mlango kufunguka na biashara ikawa ni njema katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nikisogeza familia yake, watoto wake, uzao wake wote kwenye madhabahu yao, na idhabihu familia kwenye madhabahu. Baba, naomba utakabali watu hawa, takabali dhabihu hizi, wakafanyike baraka kila wanakokwenda. Ulipotaka kumbariki Ibrahimu, ulihakikisha Ibrahimu amekuwa baraka kwanza, na ndipo ulipombariki. Na Ibrahimu alipokuwa baraka, ukambariki. Hata leo tunarithi baraka za Ibrahimu kwa sababu alikuwa baraka. Ninaomba mama huyu akawe baraka kwenye maelfu ya watu, baba yake akawe baraka kila eneo, ili na walioko nyuma yake wakabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Na wote sema amen, amen, amen mara tatu kama kanisa.
Amen. Amen. Amen.
Chapia Bwana makofi yako.
Amen.
Unaweza simama chini, mwana wa Mungu. Jesus name. Jesus name. Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Jesus name. Amen. Andaa sadaka. Akakamilisha hatua zao. Bwana aliyemponya Yakobo, Bwana aliyempigania Daudi, akamwepusha na kila asili ya vita ya Wafilisti na kila vita ya baba yake Sauli. Bwana atakuepusha na kila vita. Kila watakapopigana na wewe ndivyo utakavyobarikiwa, kivyo watakavyolaani ndivyo utakavyostawi, kila watakapotukana ndivyo utakavyobarikiwa, kila watakapokusema vibaya ndivyo utakavyojulikana. Nasema pokea kujulikana kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema uliyekanyaga kwenye malango haya. Haleluya, haleluya. Asubuhi tutakuwa na ibada fupi ya shukrani. Amen, haleluya. Ibada fupi ya nini? Ya shukrani. Haleluya. Na niwape hongera mlioko kwenye mfungo oh. Nimebarikiwa sana. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Amani. Amani, kimbia njoo hapa. Amani, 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 Amani. Amelala, amelala. Amani. Hema ya nama. Nataka nikuongezee nguvu mwanangu.
Naambiwa amebeba nguvu ya tofauti sana. Mtoto amefunga na sisi siku 40.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Ama utakuwa kama nilivyo mimi na zaidi ya kwangu. Na Baba aliyenikuza mimi mpaka hivi akawe baba wa amani yako. Ukafanikiwa mwanangu. Yes. Wale ambao wako mbali na nyumbani wasitoke majira haya. Tumebaki na muda mchache tu wa mapambazuko ili kuwe sawa nje. Amen. Unaweza ukaketi hapa.